Hiyo si tukiwa wadogo sana unafuatilia, unasikia Kosovo, Chechnya, unasikia mambo ya maisha Vietnam, Marekani yenyewe, unasikia mambo ya watu wanakaa mezani, yani wakikaa yanaisha.
Mm. Yeah. Wanakaa mezani wanamaliza na kweli inaisha. Mm.
Naona diplomasia hapa katikati ni kama haiaminiki tena, haiaminiki. Yani huwezi ukakaa sasa hofu yangu ikija ikatokea kama inavyotabiriwa vita
Mm. Nyingine ya tatu.
vikuu vya tatu vya dunia vikitokea, huenda tukawa na uchumi mbaya zaidi kwa kutokea, kwa sababu unajua hapa tunazungumza vita ambavyo havijaisha.
Mm. Mm.
Ukraine na Russia haijaisha, na huyu huyu Trump ameshakutana na viongozi wenyewe wanaohusika, kashakutana na Zelensky pale White House mpaka akamshushia hadhi, bwana umevaaje, umeelewa bwana.
Mm.
Kashakutana na Putin mwenyewe, sawa eh?
Mm.
Mipango ya kukutana na watu kama China, watu kama Korea Kaskazini, lakini hakuna. Kwa hiyo mimi sioni
Kwa kauli yako hapo Sam, inamaanisha kwamba hiyo tuzo wanaojipakulia bado haiwezi hata kumnani.
hiyo. Kuzungumzia tuzo kwanza lazima ujikumbushe Trump ni nani. Trump ni aina fulani ya mwanasiasa ambaye
Mm.
anapenda kusikika, usije hapo.
Ah.
Trump ni kama wale watu ambao kuna watu zamani wakifika baa, sawa, lazima wajulikane wako baa.
Mm. Mm. Mupe muruke.
Watu wa masifa.
Cha kwanza lazima anzishe ugomvi. Fulani yupo yeye ndo zake.
Mm.
Yaani ni kiongozi wa aina hiyo hapo. Na nitoka anaanza kugombea. Kashikasha hizopitia hapa Marekani, kesi kesi zile nini, koso koso, risasi pigwa sikioni, ni mtu wa aina hiyo.
Mm.
Yaani sio hautamsikia Emmanuel Macron amefanya hivyo Ufaransa. Yaani ni kiongozi wa aina hiyo bwana, sasa nipewe tuzo.
Huku huku.
Angalia nini alikuwa anaandika mpaka kwenye X mpaka kafungiwa.
Mm. Mm.
Yaani kitu kidogo tukashakimbilia Twitter miaka ile. Chapisha mpaka mashtaka. Kwa hiyo hiyo ni aina ya Trump sasa, ndio kiongozi ni hiyo.
Mm. Sawa, mzee mwenzangu Mchungu hapo, tukianzia hapo kwa Samuel amezungumza, amechambua vizuri sana.
Sana.
Huku akisema diplomasia inaonekana kama kufeli kwenye vita viwili. Kunasababishwa na nini? Alafu kidondokea kwa Trump hapo nimeona ameshinda pia kesi ile. Masuala ya YouTube wanakwenda kumlipa sasa mamilioni ya fedha baada ya kumzimia mtandao huo. Twenzetu mzee.
Yes, kwanza ni kweli kabisa kwamba kitu ambacho sasa hivi kinampa ugumu Trump ni hiyo mizozo mikubwa miwili ambayo ya Urusi na Ukraine na Israel na swala zima la Palestina.
Mm. Mm.
Lakini katika swala zima la Palestina naweza nikasema kwamba msimamo wa Marekani huo unajulikana linapokuja swala zima la Israel, kwa sababu wao ukitazama dunia nzima inaweza ikawatenga, lakini wao watasimama wao kwa pamoja, na kuna sababu nyingi kutazama uwekezaji mkubwa wa Israeli ndani ya Marekani, ushawishi wa Wayahudi ndani ya Marekani, ushawishi wa kiteknolojia wa Wayahudi ndani ya Marekani, ushawishi wa kijeshi na intelijensia wa Wayahudi ndani ya Marekani. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Israeli wana turufu ndani ya siasa za Marekani. Na nishawahi kusema mara nyingi hapo kwamba hauwezi kuchaguliwa kuwa rais wa Marekani kama msimamo wako kuhusu Israeli ni tofauti. Watakuua kama vile ambavyo ilifanyika mwaka 1962 John F. Kennedy alienda kinyume na Wayahudi, au pale ambapo wakihisi kwamba wewe unaenda kinyume, basi unaweza kuhakikisha kwamba unatawala katika kipindi kimoja tu, kama vile ambavyo walimfanyia Jimmy Carter mwaka 78. Kwa hiyo imekuwa ni kipindi cha kihistoria. Lakini kwa Urusi nafikiri Putin sasa anazijua siri za damu, kwa sababu Putin kama unafahamu kwamba huyu ni afisa usalama mwandamizi, KGB officer. Kwa hiyo yeye anajua mipango yote ya nchi za magharibi, na kimsingi ni kwamba hataki kufanya makosa yoyote zaidi ya kimkakati kuhusu taifa lake, na anajua vile vile kwamba yeye kuwaachia hata nukta moja nchi za magharibi wanaweza, kwa sababu watu ni wajanja zaidi, walimshawishi Mikhail Gorbachev kuunganisha jamhuri magharibi na mashariki, wakampa tuzo ya Nobeli mwaka 90, mwisho wa siku Urusi ikasambaratika.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kupewa tuzo ya Nobeli, of course, kama alivyosema Sam, Trump ni mwanasiasa ambaye anapenda sifa na anapenda kuweka historia.
Mm.
Kwa mfano akimaliza urais huu atakuwa ni kiongozi wa kwanza wa Marekani kuwa na umri mkubwa. Kwa sababu sasa hivi akimaliza atakuwa na umri wa miaka 74.
Mm. Mm.
Atakuwa ni kiongozi wa kwanza wa Marekani kuwa na umri mkubwa. Lakini vile vile anaitafuta tuzo ya amani. Sasa hivi mpaka sasa hivi ameweza kutatua mizozo 7.
Mm. Mm.
Sawa? Cambodia na Vietnam, Rwanda na Kongo mwenyewe anajisifia, Anasema kwamba kama ingekuwa madarakani Putin asingeanzisha uvamizi kwa Ukraine, kama ingekuwa madarakani Hamas wasingeshambulia Oktoba 7. Kwa hiyo akizungumza amekuwa hizi vita akimlaumu Biden, sio yeye kumtazama kwamba hizi vita za Biden, hizi vita za Biden.
Anamlaumu mtangulizi wake alishindwa kuvimaliza
Kwa hiyo sasa yes, kwa sasa na nimeona jana kwa mfano amerudishwa kwenye mtandao wa YouTube.
YouTube, huku akilipwa fedha.
Yes, kwa sasa atalipwa takriban bilioni 74. Kwa sasa kwa kweli ni kiongozi ambaye kwa kweli katika hii miaka yake minne tunaweza kushuhudia mengi na matamko mengi sana, lakini vile vile inatajwa kwamba diplomasia ya Trump imekuwa haitabiriki.
Diplomasia yake haitabiriki.
Haitabiriki.
Unasemaje? Unasema?
Kuna msikilizaji wako mmoja anaitwa Cloud anasema hivi, Sam, kwa hiyo Trump ni kama mlevi? No, nimetoa mfano
Ametoa
Ametoa mfano.
kwamba Trump ni sasa na kuna enzi hizo kuna wanaume wakifika baa lazima ijulikane kwamba wameingia.
mfano, yani wale wapenda sifa.
Bwana, si tuko hapa, unasemaje?
Wewe lete,
Anaweza tu akasema bwana, kuanzia sasa hivi asinunue mtu hapa, mimi ndo nanunua.
mimi ndo nanunua.
Unaelewa? Sasa ni aina hiyo ya kiongozi.
Hiyo hapa ambayo amesema, anatoa nani huyo msikilizaji wetu?
Cloud. Yuko kwenye tizi. Lakini kuna msikilizaji wako mmoja anaitwa Dennis Mkomela kutoka Mbeya. Mkomela huyu anasema bwana Lupokela unataja sana haraka haraka namba ya kusoma.
Ni 0683 80 29 66. Huko hapo 06 83 80 29 66.
Haya, slow motion.
Wewe ukiona hapo nimeenda haraka, njoo YouTube hapa unatukuta tuko live kabisa, unatuachia kama wenzio. Hiyo ulioigusia ya Trump iko hivi, YouTube imekubali kulipa dola milioni 24.5 ili kumaliza kesi ambayo imefunguliwa na Rais Donald Trump baada ya kampuni hiyo kusimamisha akaunti yake kufuatia mashambulizi ya Januari 6, 2021 kwenye jengo la bunge la Marekani. Kwa mujibu wa YouTube, akaunti ya Trump ilizuiwa ili asiendelee kuchochea vurugu kutokana na madai yake kwamba alishindwa uchaguzi wa rais wa mwaka 2020 kwa sababu ya udanganyifu wa kura. Kwa hiyo sasa ameshinda kama hapo mchungu alivyosema, atalipwa fedha hizo. Sasa mzee mwenzangu, wakati tunahitimisha zetu, rudi Bongo Dar es Salaam hapa. Tuliwahi kuzungumza issue kuhusiana na Venezuela. Unakumbuka
Nicolas Maduro.
Vikwazo na vitu kama hivyo. Nafikiri wiki mbili ishapita ama moja, lakini pia namna ambavyo bunge kama unakumbuka la Ulaya, kama sikosei, wakasema kwamba wanataka kuona namna gani kuna nchi ambazo inabidi waende kuzuia masuala ya madawa kulevya, uhalifu na vitu kama hivyo. Sasa nimeona Nicolas kutokea pale Venezuela, Rais Nicolas Maduro yeye ameanza kujipanga. Unaweza kusema hivyo, maana ameanza kujipanga. Ukipita kwenye mitandao mingi sana wamemwandika kama mtu ambaye anaanza kujipanga baada ya kusikia yale ambayo yamezungumzwa kwenye bunge huko la Ulaya na majadiliano ambayo yamekuwa akiendelea kwenye mataifa makubwa yale unaita big fish, sio?
Anapanga ndio.
Ambako sasa yeye ametia saini rasmi amri ambayo inampa mamlaka ya ziada zaidi ya kudhibiti hali ya usalama nchini mwake. Na anasema sio hivyo tu, ataenda mbali kuhakikisha anatazama mipaka yake na kasawa bin sawia, wakati akiwa amesikia.
Kuna watu watakuja kunikwambia.
Anasema amesikia kuna ambacho kinaendelea, huku ikisadikika kwamba Marekani bwana imetuma manuari kule tayari kwa ajili ya kuangalia masuala hayo na kupambana na masuala ya uhalifu.
Yes. Yeah, ndio. Hiyo mada nzuri sana umeleta iliyotokea. Kwanza ni kwamba Wamarekani kuna historia tangu kipindi cha vita baridi wameweza kuwaondoa viongozi wote ambao wanahisi kwa wao hawana maslahi nao kihistoria. Sawa, eh? Wamefanya hivyo Afrika, wamefanya hivyo Amerika ya Kusini, wamefanya hivyo Amerika Kaskazini. Sasa huyu Maduro anajua naye siri za damu. Huyu unajua ameingia mwaka 2013 baada ya kufariki Hugo Chavez. Sawa, eh? Na huyu sasa ni kiongozi ambaye anatajwa kwamba ni anti-West. Na dunia sasa hivi ukiitazama Bwana Samu, ukiitazama na ukirudi kwa mfano miaka ile ya 1900, unajua 1920 kulikuwa kuna Benito Mussolini Italy, kulikuwa kuna Adolf Hitler. Hao wanaitwa ni madikteta. Sawa, eh? Lakini sasa hivi mtazame kuna Putin. Sawa, eh? Kuna Kim Jong Un, kuna Xi Jinping, kuna Nicolas Maduro, alafu kuna kiongozi anaitwa Alexander Lukashenko yupo Belarusi. Hawa sasa ukiwatazama nao Ni viongozi ambao wana msimamo mkali sana kuhusu magharibi. Sasa mpango wa magharibi ni kwamba ni kuwangoa viongozi wote kwa sababu wao ni kikwazo dhidi ya maslahi yao. Na kimsingi kinachotafutwa hapo Venezuela, of course nchi za Amerika Kusini zina hizo issue za madawa ya kulevya, magenge ya madawa ya kulevya. Lakini hoja msingi, Venezuela ni taifa la kwanza ambalo lina reserve kubwa sana ya mafuta katika mataifa ambayo ya OPEC, Urusi, Falme za Kiarabu na Venezuela na Zambia, mataifa yana mafuta mengi, yana gesi kubwa. Sasa huyu Maduro ni kikwazo. Mwaka jana alikuwa katika uchaguzi, walitaka kumngoa. Warusi pia wakaingilia, wa China wakafa wakamlinda. Kwa sasa mpango wa kweli wa nchi za magharibi na nchi za Ulaya ni kumngoa nini Maduro. Kwa hiyo anachofanya Maduro sasa hivi ni kukimbilia upande wa mashariki. Kwa hiyo inatajwa vile vile hata utawala wake unalindwa na Warusi, unalindwa na China. Na kwa kweli na Putin anasema kwa mfano aishatoa kauli kwamba hata Urusi, yes, Urusi, yes.
Unazungumzia Urusi ambaye alikuja kuwa waziri mkuu baadaye.
Waziri mkuu baadaye. Kwa sasa huyu Maduro naye anaingia katika mnyororo huo kwamba nchi za magharibi wanataka kumngoa.
Of course kuna namna mimi huwa nasisitiza hapa. Afrika tunaremba sana baadhi ya mambo kwa kuwaita wakoloni.
Eti tunaremba.
Mimi naomba niseme majambazi.
Eti tunaremba sana.
Tunaremba, wewe huwezi kumuita mtu mkoloni.
Umetuibia.
Huyo ni jambazi aliyetuibia, na hata wanaoandika notice
Akaondoka na
Akatupeleka utumwani.
wanaoandika notice za civics, masomo ya uraia, wabadilishe pale history, wabadilishe, hakuna pre-colonial, hakuna post-colonial, hakuna colonial rule.
na civics history. Yeah.
Waandika hivi, yani
Hao walikuja akatuibia.
Waite bwana hao walikuwa wezi.
ni vandalism, yani it's vandalism kwa sababu ni wanyang'anyi, ni majambazi of course.
Wanyang'anyi.
Wamekuja pasipo nyinyi kuwaruhusu.
Na hiyo ngoja kwambia, hiyo anachosema Samu, alisema Mwalimu Nyerere kwamba maendeleo ya magharibi ni maendeleo ya unyang'anyi.
Ni unyang'anyi.
Alisema Mwalimu Nyerere wazi kabisa.
Ukijaribu kwa sababu tena kujaribu kuangalia kuna namna hawa majambazi pia wanaficha uhalifu.
Maendeleo ya kupola.
Nilipitia makala moja BBC, ujambazi walioufanya huko Afrika.
Wanatakiwa tulipe fidia.
Kwanza sio watu wakaa nao meza moja.
Sio nchi hii.
Hapa Kenya hapa, hapo Kenya hapo nenda, kuna jumba moja la makumbusho linaonyesha walivyoingia Kenya, jinsi walivyokuwa wanawakata masikio wanawake, wanawakata viungo vyao,
Kongo waliwakata mpaka mikono.
wanawakata mikono.
King Leopold.
Niliona ile ya Kongo ile.
Kuna mambo ya kutisha ndugu yangu, ukipita kwenye museums zilizoko hapa Afrika,
Kutisha kabisa, niliona.
Akivu.
hata hizi hata ya Bagamoyo.
Hata hii ya Bagamoyo hii niliona ile ya Bagamoyo.
Hapa Bagamoyo hapa wanaume walikuwa wanawekewa vifaa vyao vinapigwa nyundo hapa.
Kama mlienda kuiona.
Hapa Bagamoyo hapa kuna jiwe maalum ili watu wasizaliane.
Kizingua.
Ushanifahamu?
Kipita pale nyuma pia kuna sehemu ilikuwa ya mikwaju pale.
Sasa mimi
Pigo unafungwa hivi. Unaachia nyuma huko.
no.
Unacheza. Kwa hiyo waitwa?
Hawa ni majambazi na they are still kwa sababu unajua saa nyingine tuna vilaumu vyama tawala huko Afrika, lakini ukweli na vyenyewe.